Maana yeye ni baba wa uongo. Fika nyumbani kamkumbusha mama, ambie baba ametufundisha kanisani kwamba shetani ni baba wa uongo. Haleluya. Na watu unasikia shetani alipomuuliza Hawa, akamuuliza Hawa kwamba je, mmeambiwa mle matunda yote? Anasema a, matunda yote tunatakiwa kula, lakini kasoro hili tunda la katikati, kasoro huu mti wa katikati. Sikiliza nikwambie, huko mitaani, huko duniani, hebu niangalie mimi, huko duniani, huko ulimwenguni kuna mafundisho potofu ya kishetani. Hebu mwambie jirani yako, huko mitaani, huko duniani kuna mafundisho ya kipotofu ya shetani.
Huko mitaani, huko duniani kuna mafundisho ya kipotofu ya shetani.
Wanasema kwamba wao mti wa katikati ni tendo la ndoa. Wanasema mti wa katikati ni tendo nini? Walivyotafsiri wa ni tendo la ndoa ni mti wa, ndio tendo la ndoa ni mti wa katikati. Lakini Adam, hebu nikufunue kichwa. Wakati shetani anakutana na Hawa alikuwa tayari amemilikishwa kwa Adam. Yani Hawa alikuwa amemilikishwa kwa, yani huyu Hawa mwanamke alikuwa amemilikishwa kwa Adam kuwa mke halali. Kwa maana hawakuzini. Hawakuzini. Yani Adam alikuwa, Eva ni mke wake halali.
Ndio.
Hapa kuna kitu kingine ambacho kinaitwa taratibu na kanuni za Mungu walizikosea. Kilichokosewa ni kanuni kama kanuni, ni sheria kama sheria. Wakati ule Mungu alijua mwanadamu nikimuumba nimwekee sheria. Ile sheria ndio itaonyesha kwamba ananitii mimi au hanitii. Maana akitii ile sheria niliyoweka basi atakuwa ananiheshimu. Akivunja ile sheria basi atakuwa haniheshimu.